Focused mind. Mbinu ya sita aliyoitumia Yesu kutoboa, itumie utoboe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kufokasi ni ile hali ya kuelekeza nguvu na akili katika jambo unalolifanya. Yaani kama umeamua kutembea, tembea mpaka miguu iingie ndani. Inapofika wakati wa kula, kula mpaka tumbo linune, na wakati wa kusali, sali hadi mbingu zifunguke. Likija swala la kupenda, penda mpaka dunia ijue. Ikiwezekana weka na tatu na mabango kabisa. Hakikisha unakuwa pale kimwili na kiroho ili upate matokeo chanya, na hiyo ndio maana ya kuwa focused. Tatizo lenu mnafanya vyote juujuu. Mnapenda juujuu. Mnakula juujuu. Mnasali juujuu na kupata matokeo ya juujuu. Yesu hakuwa hivyo. Yesu alikuwa focused na kilichomleta duniani. Ndiyo maana alipata matokeo yanayoishi hadi leo. Bila kuwa na focused mind, siku kifa historia ya marehemu itakuwa fupi sana. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, akafa, apumzike kwa amani. Sasa hapo kuna kazi gani amefanya hadi apumzike? Mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Ni majibu aliyoyatoa Yesu pale wazazi wake walipotaka kumuona muda wa kazi. Alikuwa busy akiokoa watu wenye dhambi, Luka 8 mstari wa 19 mpaka 21. Hapo ungekuwa wewe, ungeacha kazi na kwenda kupiga story na mama yako. Halafu story za kumponda baba yako, chefu. Stay focused. Ignore the distractions. And you will accomplish your goals much faster, alisema Joel Osteen. Kuna kitu unakitaka, weka target kisha anza kulenga shabaha mpaka ugonge penyewe. Usifikirie wingi wa mishale inayopotea kwa kugonga pembeni. Unaweza kukata tamaa, fikiria kugonga tu. Hiyo balbu ya umeme ni matokeo 10,000 ya kugonga pembeni. Mgongaji alikuwa Thomas Edison. Alishindwa mara 10,000 na wala hakuacha kwa sababu kwake kushindwa ilikuwa kujifunza kushinda. Hata alipoulizwa alikuwaje kashindwa mara zote hizo lakini hakukata tamaa. Alijibu hivi, sikushindwa, nilitumia njia 10,000 ambazo hazikuwa sahihi. Pengine njia hizo zilikuwa sahihi kwa mambo mengine. Watu wenye focus wanaona nuru kwenye giza na wale wengine wanaona giza kwenye nuru. Wakati wa majaribio Thomas Edison aliona kitu chenye thamani kubwa kuliko idadi ya majaribio aliyoyafanya na kushindwa. Watu walionekana wabaya na wahovyo mbele za mafarisayo na walimu wa sheria. Yesu aliwaona wema na wenye thamani, ndio maana alikula nao. Alipiga nao story na kuwafua. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu focus ya Yesu ilikuwa kwenye utu wa mtu na sio dhambi za mtu. Dhambi alizonazo mtu hazimuondolei utu wake. Shilingi haipotezi thamani yake kwa sababu tu iko kwenye tope. Ndiyo maana yule mwanamke mzinzi aliyestahili kupigwa mawe, Yesu alisema, asiyekuwa na dhambi kati yenu awe na wa kwanza kumtupia jiwe. Waliposikia haya wakaanza kuondoka moja moja. Akianza mkubwa wao. Soma Yohana 8 mstari wa 3 mpaka 11. Yesu Bwana akiamua kuchafua hali ya hewa alichafua kweli. Sasa sikiliza Yesu alivyomchana Simoni Mfarisayo aliyetamani Yesu ampotezee yule mwanamke muhuni. Simoni, nilipoingia hapa nyumbani kwako hukunipa maji ya kunawa miguu. Lakini mwanamke huyu ameniosha miguu kwa machozi yake na kunipangusa kwa nywele zake. Wewe hukunisalimu kwa kunibusu, lakini huyu mwanamke tangu nilipoingia hapa amekuwa akiibusu miguu yangu. Wewe hukunionesha ukarimu wako kwa kunipaka mafuta kichwani, lakini huyu mwanamke kanipaka mafuta miguuni. Kwa hiyo nakuambia amesamehewa dhambi zake nyingi kwa kuwa ameonesha upendo mkubwa.
Luka 7 mstari wa 36 mpaka 50, Simoni kikamshuka. Yesu alikuja kushughulika na wenye dhambi ili awaokoe. Hakuja kushughulika na wenye pesa ili wamtoe. Hakuwa na zile za wanangu mnaniachaje. Alikuwa focused na kilichomleta duniani tu. Unataka kujenga nyumba ya ndoto yako? Focus kwenye ujenzi, usifocus kwenye gharama unazopewa na waliojenga. Utaogopa kujenga ufie kwenye nyumba za watu, wengine ni waongo. Nyumba inajengwa mdogo mdogo. Hata huyo mwenye nyumba anayekutisha alianza mdogo mdogo. Kwanza aliingia nyumba yake haina hata madirisha, lilikuwa pagala. Amelimalizia akiwa ndani. Ilibaki kidogo awe watoto kwa baridi, so asikukatishe tamaa. Ukishajiwekea tageti, tembea na ile kanuni ya piga ua lazima jumba lisimame. Piga ua isiishie kwenye mapenzi tu. Maana huko ndiko mtu atasema piga ua lazima nimpate yule mtoto, na kweli anampata hata kama ni kwa kuazima nguo. Piga ua lazima nimiliki huyu baba hata kama ni kwa shuntama ya Bukoba, na kweli inakuwa hivyo. Basi peleka piga ua ikatumiki hata kwenye maendeleo, mwenye fokasi hakati tamaa. Maisha bila fokasi ni sawa na kukimbiza sungura wawili kwa wakati mmoja. Sana sana wote watakukwepa. Kuwa kama stamp ya barua inanata kwenye barua moja hadi barua ifike. Walioishi enzi za barua ni nusu ya kuonana wananielewa. Focus ndo humpa jeuri mtu ya kusema no panapostahili yes. Ujasiri wa kusema usinitishe na pesa zako, mume wangu nampenda kwa hali alionayo. Tusi la filisika tujue tabia ya mkeo halimpati mwanamke mwenye focus. Linawapata focusless woman. Focus ndo humpa mtu jeuri ya kusema dada samahani nina mke. Je, mwenzangu na ubavu huo? Thubutu, mutoe wapi? Focus ndiyo ilimpa jeuri Yesu ya kumjibu shetani kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kama focus yako iko katika kulinda kiapo cha kazi, rushwa si kitu kwako. Kama focus yako ni kulinda mali za mumeo, rushwa ya ngono haitakuhusu tena. Ukiona mtu ananuna kwa sababu kuna watu wanamchukia, basi huyo hana focus. Sikiliza, hata uwe na akili kuliko watu wote, huwezi kupendwa na kila mtu. Hayo ndiyo maisha. Kwanza, ukiona unapendwa na kila mtu jitathmini. Kama Mungu pamoja na kutupa kila kitu bure bado anapondwa. Wewe ni nani utake kupendwa na watu wote? Focus kwenye mambo yatakayokuinua juu. Hii tabia kutaka kupendwa na kila mtu, kusifiwa na kila mtu na kuonewa huruma, waachie focusless guys. Kama huna focus hata kumiliki smartphone mateso tu, maana ukikosa bando unatamani kufa. Ukipata bando unatamani kuangalia kila kitu. Kukomenti kila kitu na kujikuta muda umeisha hujafanya jambo la maana zaidi ya kusifia wake za watu tu. Imagine, mwanaume mzima uko kusifia wake za watu mara you are so cute. You are so beautiful, beautiful ya nyoko. Unaweza kumwona mtu yuko busy na simu kadhani anafanya jambo la maana, kumbe anahesabu likes za picha alizoposti ati ako kwenye new ride. Hapo ndio ujue unaweza kuwa busy katika kupoteza muda pia. Inaitwa busy for nothing. Ndio maana Brian Nogan anakuambia being busy is cheap. Being focused is expensive. If you want to do more, you have to commit to less. Raise the standards, narrow the focus. Huwezi kuwa multisectoral. Mshale mmoja hawezi piga ndege wawili kwa mpigo, ni methali ya Waturuki. Only through focus you can do world-class things. No matter how capable you are, alisema Bill Gates. Unapofocus katika jambo, Mungu anakuwa pamoja nawe. Ukitaka kumfurahisha Mungu, msimulie mipango yako, sio lawama zako. Huwezi kuwa mwanamke na mwanaume kwa wakati mmoja. Mapenzi na shule haviendi pamoja. Unaingia hotelini hujui unakwenda kula nini, matokeo yake unatamani chakula alichoagiza mwenzako, na wakati tayari umeshaagiza cha kwako unafeli sana ujue. Halafu sio kwamba tunafeli kwa sababu muda hautoshi. Hapana. Tunafeli kwa sababu hatuna focus, alisema Zig Ziglar.
Kama kuna sungura wanane na unataka kukamata moja, focus kwa moja hadi umkamate, alisema Jack Ma. Ukianza kukimbiza wote utakosa wote. A fool collects, a wise selects, be wise. Ujasiri hauji kwa sababu ya kuwa sahihi wakati wote. Ujasiri unakuja kwa sababu ya kutoogopa kukosea. Ni watu wenye focus tu ndio hawaogopi kukosea kwa sababu tunajifunza kupitia kwa kukosea. Focus ndio siri ya mafanikio katika ndoa, mafanikio katika siasa, vita, biashara na kila kitu, alisema Ralph Waldo Emerson. Ndoa zimekuwa ndoano kwa sababu hatufocus kwenye ndoa. Tunafocus kwenye harusi. Huwezi kujenga ndoa bora kwa kuwekeza kwenye harusi, hapo unajenga ndoano. Kama mawazo na akili zako vitakuelekeza kwenye kila kitu, sahau kufanikiwa. Anayefanya mambo mengi hawezi kufikia ubora mkubwa kama yule atakayefocus kwenye jambo moja, alisema Plato. A knife cuts because it has a narrow focus, alisema Clyde Keith. Mkuki unachoma kwa sababu umechongoka. Kuingia kwenye ndoa na akili za kumtaka kila msichana mwenye shingo ya upanga, macho ya groli, miguu ya bia, kiuno cha nyigu na lipsi pana. Ni dhahiri kwamba hauna focus. Ili uwe salama ndoani lazima uwe na ujasiri wa kustiki kwenye msichana mwenye sifa mojawapo na kupotezea sifa nyingine, maana huwezi kupata mwenye sifa zote. Ng'ombe mwenye focus ya kunywa maji hawezi shughulika na kelele za chura mtoni. Mtu mwenye focus ya usingizi hawezi kushughulika na kelele za feni. Kutamani kufanya kila biashara na wakati hata ulionayo bado inasuasua ni ukosefu wa focus. Huwezi kutoboa. Hata kama utatoboa sio kivile, ni sawa na kutaka kusoma kila kozi ili kuzengea ajira. Wazungu wanaita jack of all trades, master of none. Wayahudi wanasema tafasta merube lo fatasta. Yaani mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote kwa mkupuo. Focus ndio habari ya wajanja, ujanja kupata sio kuwai. Warren Buffett, Bill Gates na Steve Jobs wote wanasema focus ndio iliwatoa kimaisha. Maovu yanaongezeka kila siku pamoja na kuwa na makanisa na misikiti kila kona ya nchi hii. Unajua kwa nini? Sio kila anayekwenda kanisani na msikitini ana focus ya kwenda mbinguni. Wengine focus yao ni kuzikwa vizuri tu siku akifa, ndio maana makanisani na misikitini kuna wezi, wazinzi, walevi, wasagaji, machangudoa na majambazi kibao. Halafu watu wa namna hii kwa kierere sasa, we! Utadhani wasaidizi wa Mtume Muhammad na wadogo zake Yesu. Kumbe wanafukuzia kuzikwa salama. Hawa ndio wanasababisha watu waache kusali. Sasa mtu mnakesha naye baa halafu asubuhi anafungua ibada kwa maombi na kusoma somo la kwanza. Utadhani kuna usalama hapo. Usipofanya kilichokuleta duniani utafanywa, ndio. Utatumwa hadi na watoto wadogo pamoja na uzee wako. Si unajua siku hizi kijana mwenye hela hata kama hana adabu anaitwa mzee. Adabu bila hela haisaidiki vile zama hizi. Mungu anabariki watu wenye focus tu. Usione unachelewa kubarikiwa ni kwa sababu huna focus. Hata maombi yako ni bogus tu. Imagine, unamwomba Mungu akupe milioni 10 na wakati ukipata 200,000 hulali nyumbani. Ukipewa milioni 10 si ndio utahama hapa duniani kabisa. Sasa sijui utaenda wapi? Vita Kongo haziishi kwa sababu amani sio focus ya mlinda amani. Focus ya mlinda amani ni mali za Kongo. Ama kweli mwenye akili nyingi hatumii nguvu kula. Kumekucha. Sasa Muhenga anapokea pesa kwa mitandao yote Tanzania. Jina ni Denis Mpagaze. Rusha buku 5 akurushie moja vitabu vitano. 1. M-Pesa 0753665484. 2. T-Pesa 0733387016. 3. Zantel 077 3302 533. 4. Airtel 0785 181170. 5. Halo Pesa 0627486768. 6. Tigo Pesa 0712 648587. Vitabu vyenyewe hivi hapa. 1. Ukombozi wa fikra. 2. Maisha ni kutafuta sio kutafutana. 3. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. 4. Viongozi wanaoishi baada ya kufa. 5. Wasomi huru gerezani. Cheers. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.